Al-Imam Al-Haddad kana hakuna sumbua watu kama watoto wa mashekhe wasiosoma, atakapate cheo cha babake na yeye hana elimu ya babake, ataka keti mbele, fatiha atia yeye, atangulizwe yeye, ainukiwe, apelekewe magari, maanake babake alikuwa shekhe. Babake mwenyewe alikuwa hataki hayo, alikuwa hana habari kabisa. Yeye sasa ataka kutumia na utaona hupigania kile cheo kidogo, mmedharauliwa na hawezi kukaa nyuma yeye kabisa. Akija lazima akae mbele, babangu shekhe fulani mimi. Na mara kwa mara mmemdharau babangu, hamkumbuki fadhila, babangu ndio aliyofanya hivi, babangu ndio aliyofanya hivi. Wale ndio tubabaisha sana. Lakini akisoma naye kama babake atajua babangu amefanya yake na mimi nafanya yangu, ile babangu na saba la. Ndio tunaona wale watoto wa ulama wakisoma wanakuwa na adabu nyingi sana. Kama Al-Habib Ahmad Bismeti, babake alikuwa mwanachuoni, Al-Habib Abubakar, babu yake Al-Habib Abdallah alikuwa mwanachuoni, babu yake Habib Abdurrahman alikuwa mwanachuoni, babu yake babake huyo Sayyid Muhammad bin Zain alikuwa ni mwanachuoni, Al-Habib Zain alikuwa mwanachuoni, Al-Habib Umar bin Smeti alikuwa ni mwanazuoni. Kwa sababu kibri kwa hakingi. Lakini mtoto hakusoma atataka cheo cha babake. Hapo ndio mushkili mkubwa. Na msiba wa pili, watoto wa mashekhe hawasomeshi tena. Peko maskuli, peko makazini. Yule shekhe katika kusomesha watu na kuwatia adabu na kuwafunga, lakini watoto wake hawasomi. Na kasirikani ndio huyo huyo. Hawasomi watoto wa mashekhe, na wataka cheo cha baba zao, na baba zao wamewaregeza, wamewapeleka maskuli, wamepeleka katika kufundishwa makazi, ziwandani kufundishwa kazi, lakini akija msikitini ataka keti mbele, awaheshimie, mimi mtoto wa shekhe fulani. Na ndio madrasa nyingi na dori nyingi za elimu zimevunjika kwa sababu watoto wa mashekhe wajinga. Na kwa watoto wa shekhe walikuwa ni ulama, yale mambo yangaliendelea silsila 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 kama endeleao kule Hadramuti katika baadhi ya milango, daraja 30 mababa wote ni ulama. Tunaye Al-Habib Abdul Qadir Sagafu alikufa juzi, yeye ni mwanachuoni kamili. Babake Al-Habib Ahmad ni mwanachuoni, babake Habib Abdurrahman ni mwanachuoni. Utakwenda mpaka Sayyid Abdurrahman Sagafu, utakwenda mpaka kwa Mtume, wote ni maimamu ulama. Hiyo ndio raha.